Nimepata habari jana, watu walikuwa wanasema kuna sarafu imetokezea. Bado hatujakuwa na sarafu ya pamoja, na ndiyo sababu tukasema sarafu ya pamoja tuko kwa mchakato na itapatikana hivi karibuni, ila bado hatujapata sarafu ya pamoja katika jumuiya letu, na tunaomba sisi wote tushikane pamoja, ndio jumuiya yetu iendelee kuimarika na iwe manufaa kwa wananchi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa tukiwa wanachama 8, maana yake ni kwamba soko imepanuka sasa, kwamba tuwe na soko karibu milioni 350. Hiyo ni soko kubwa sana. Ikiwa tunazalisha bidhaa katika jumuiya letu, sasa tutakuwa na soko imepanuka kwamba soko ya watu milioni 350. Lakini pia mapato GDP ya jumuiya letu sasa pia imekaribia bilioni dola 350. Hiyo ni kusema kwamba tuko tayari kufanya biashara. Lakini pia ukiangalia coastline ile yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa kubwa zaidi. Mbeleni tulikuwa na kilomita, tuseme tulikuwa na kilomita karibu 3000, sababu Dar es Salaam, Tanzania coastline yake ni karibu, kule Kenya ni karibu 1450. Sasa Somalia coastline yake ni 3300. Kwa hivyo ukijumlisha tunasema coastline yetu iko na karibu kilomita 5000. Maana yake nini? Maana yake sasa ikiwa ni bidhaa zinazotoka katika jumuiya yetu kwenda nje, bidhaa ama ile cost ya transportation itakuwa imeenda chini. Ikiwa ni transport ya bidhaa zinatoka nje kuja jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, cost itakuwa chini, sababu sasa tuko na coastline kubwa. Lakini pia niwaalike washikadau wote, haswa sekta ya kibinafsi, kuona ni vipi watasaidiana na serikali. Unaona sasa wakuu wa nchi wamefanya kazi yao, sasa ni nyie kuchukua hii fursa kuanza kuzalisha na kufanya biashara, ndio tupate ajira ya vijana, ndio tupate mapato yaendelee kuongezeka katika jumuiya yetu. Na hiyo ndio sababu kubwa la kuleta jumuiya letu karibu. Ukiwa pamoja kama familia, hamna changamoto itawashinda. Na kwa hivyo pamoja kuona wakuu wa nchi wakaonane vizuri, tuendelea kupanua na kufanya jumuiya yetu kuwa kakamavu, kuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo Somalia ukiwa wanajiunga kwa pamoja, tunasaidiana tuone zile changamoto ziko Somalia za usalama, tumepata suluhu yake. Na kwa hivyo mimi niko na imani wakuu wa nchi wako tayari kwa pamoja kufanya kazi na sisi, kusaidiana kwa nchi zote katika jumuiya, kuonekana kwamba amani ipo. Ndiyo, amani ikiwepo tutaweza kufanya biashara. Kwa hivyo naona hiyo ni changamoto ndiyo ipo, lakini kwa pamoja tutaweza na tutaitatua tukiwa pamoja. Vile tunasaidiana kule DRC, pia tutasaidiana hivyo hivyo Somalia. Lakini muangalie picha pana, ni faida gani jumuiya yetu ikiendelea kupanuka? Ni soko, na ikiwa mapato yatakuwepo, vijana watapata ajira, hata hizo shida za usalama zitafunguka, sababu watu watakuwa wako busy wanafanya kazi zao. Lakini watu wakiwa hawana ajira, hawana nafasi za kufanya kazi, za kufanya biashara, ndio changamoto kama hizo zinapatikana. Na waalika wote kwa pamoja tuone kwamba tumesaidiana na nchi zetu kuendelea kuzalisha na kutafuta ajira ya vijana.